I'm way up, I feel blessed. Way up, I feel blessed. Straight up. I'm way up,
Unaangalia sasa kipindi hewani ni The Avenue TBC1. Kwa kipindi cha The Avenue kila siku natia vijana ambao kwa kazi zao au maisha yao ambao wanaishi na kazi wanazofanya wanaweza kuleta mabadiliko makubwa sana kwa vijana wengine. Mabadiliko kimtazamo na pia kifikra vile vile. Ambapo wengine bila kufuata nyayo za watu wengine wanafanya mambo yao wenyewe binafsi ambao wanakuwa ni waanzilishi wa kitu ambacho wanakifanya. Ambapo wanachokifanya wao lazima wewe kimtazamo ubadilike. Leo niko na kijana mwenzetu ambaye anaitwa Millard Ayo. Wengi wanamfahamu kwa jina, wengine kwa sura, lakini nikisema ni mtangazaji au mwandishi wa habari itakuwa haitoshelezi, kwani yeye ni mjasiriamali kwenye hii kazi yetu ya habari ambayo mimi naona anafanya hapa. Anza kwenye redio, kwenye TV, kwenye redio, na sasa hivi kwa muda mrefu amekuwa na tovuti yake ambayo akaniambia kwamba kaajiri vijana zaidi ya 10. Kwa tayari ni kampuni hiyo. Lakini yeye bado ni kijana mwenzetu. Leo tutaongea naye kwenye kipindi hiki hapa, na wewe kama unaweza kupatia maoni yako kwenye WhatsApp namba yetu tunaiona, pia kwenye mtandao Facebook, Twitter, Instagram kote tunaweza tukaongea. Tutaongea naye kuhusu alivyoanza. Nilikuwa naangalia kwenye historia yake, ameanza yeye kwanza kwa alipi kabisa hela yote. Hakujitolea. Baada hapo kanalipa shilingi 5,000. Sasa wewe mwenyewe najua mtu akwambia ufanye kazi afu tena akupatie buku 5, hiyo haiwezi kuingia akilini. Lakini leo tuko naye tunaongea naye mpaka sasa hivi, hapo sasa hivi yeye jamaa anaajiri, bado umri mdogo. Karibu kwenye The Avenue.
I'm way up, I feel blessed. Way up, I feel blessed. Straight up. I'm way up,
Kama nilivyowaambia leo niko na kijana mwenzetu Millard Ayo. Kaka, niambie.
Yeah, mambo vipi bro?
Poa poa. Unajua Millard Ayo imekuwa sio jina tena, imekuwa ni kama vile kampuni, kama brand.
Yeah, nashukuru.
Watu wengi ambao hawakujui wewe, unajua sasa hivi unajulikana ndio, lakini watu wengi labda hawajui kuanzia. Unaweza kutuambia tu brief labda umeanzia wapi kwenye tasnia ya habari?
Yeah. Brief, okay. Nilianza kazi nikiwa na miaka 18, TVZ Zanzibar.
Okay. Okay, kumbe ulianza Zanzibar.
Nilianzia Zanzibar. So, lakini kabla ya hapo nilishawahi kupata kazi, lakini ni kazi ambayo sihesabii kama ilikuwa ni kazi kwa sababu niliwahi kuwa mtangazaji wa kipindi cha watoto Clouds FM Arusha. Kipindi hicho Clouds FM ilikuwa inafanya kwenye mikoa Mwanza, Dar na Arusha.
Kila mkoa una redio yake.
So mi nilishinda kule. Nilikuwa na miaka 13.
Oh, kwa hiyo tasnia hii long time kidogo.
Long time, nilianza nayo siku nyingi kidogo. So baada ya elfu mbili na ilikuwa 2004 nikawa nimeenda TVZ pale, alafu nikaja Wapo Radio Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Nikapata kazi pale nikafanya miaka 3. Alafu baada ya Wapo Radio nikapata kazi ya ITV Radio 1 miaka 3 pia vile vile, na baada ya hapo nikajiunga na Clouds FM.
Lakini kabla ya tasnia hii ya habari ulikuwa ulisomea ufundi umeme.
Nilikuwa ni fundi wa TV, kutengeneza TV, radio, madish na antena.
Mpaka leo ujuzi bado upo.
Sema ni miaka mingi imepita, kwa sababu ni kazi ambayo nilifanya, ni kazi ambayo unajua unapomaliza form 4, mimi darasani nilikuwa sifaulu, nilikuwa sifanyi vizuri kabisa darasani. Kwa hiyo nikaona labda mimi naweza nikafanya kitu kingine tofauti na usomi sana, labda udaktari ama uinjinia. Kwa hiyo nikamuomba Mungu tu anisaidie nitapata kitu gani cha kufanya ambacho hakihitaji sana elimu yangu, kinahitaji sana passion yangu.
Kwa nini uliamua kuingia kwenye electronic?
Sasa ilivyokuwa ni kwa sababu mimi wajomba zangu wengi wamefanikiwa au wamekuwa na uwezo wa kifedha kwa sababu ya hiyo kazi. Kwa hiyo wakati nasoma form 1, form 2, form 3, form 4, nilikuwa naona wajomba zangu wanakuja nyumbani, wana magari, wanaishi vizuri. Kwa hiyo nilipomaliza tu form 4, ile sio kazi ambayo nilikuwa naipenda, ni kazi ambayo nilikuwa naitamani kwa sababu ya kupata pesa za haraka haraka.
Kwamba huku ndio kuna mtonyo.
So lakini baadaye nikaja nikaamini, nikaja nikagundua kwamba kitu ambacho haujapangiwa sio cha kwako. Kwa sababu mimi nilijaribu lakini haikufanikiwa.
Kivipi? Lakini ulisoma mpaka mwishoni.
Nilisoma mpaka mwisho lakini haikufanikiwa. Yaani sikupata pesa wala sikupata kazi kirahisi kama ambavyo ilikuwa inatarajiwa.
Kwa hiyo mpaka unasoma fundi umeme upo bado hujajua una kipaji gani ambacho unaona unakitaka kukifanya.
Mimi nilikuwa najua napenda radio, Lakini kwa tamaa za kupata pesa haraka haraka, kwa sababu at that time unajua mimi mamangu ni mwalimu, babangu alikuwa ni dereva wa magari tu, anabeba watu anapeleka kwenye minada huko kwa Wamasai.
Okay.
Lakini baadaye kwa bahati mbaya babangu alipata ajali, alivamiwa na majambazi poreni huko. Kwa hiyo kukimbizana kukimbizana, gari ikapinduka ikaharibika kabisa. Na ni gari ambayo ni Land Rover, ilikuwa haina insurance kubwa.
Ah, pole sana.
Babangu mwenyewe ni uwezo wake ni wa kawaida kabisa. Kwa hiyo akawa hana pesa, hana kazi. Lakini mamangu pia ni mwalimu, unajua walimu wa primary shule za serikali, kipato sio kikubwa.
Upo kipato sio kikubwa sana.
Kwa hiyo kwa hali ambayo alikuwa anaiona nyumbani, wakati mimi ni mtoto wa kwanza katika watoto wanne, nikawa natamani sana nipate kazi ambayo hata nitaweza kumpa mama 5,000, 10,000, kwa sababu kuna kipindi mimi nilikuwa nasoma, wakati nasoma hiyo chuo cha electronics, yani kuna kipindi hata natafuta shilingi 300 ya kula muhogo pale, nilikuwa nasoma pale jengo la Ako Arusha. Kwa chini zamani kuna kama miti hivi, kuna vivuli, walikuwa wanatengeneza mihogo. Hata 300 unakosa pale kula mchana. Kwa hiyo inakuumiza, yani unataka upate pesa kwa sababu nyumbani kwenyewe kiukweli hali haikuwa nzuri.
I'm way up, I feel blessed. Way up, I feel blessed. Straight up. I'm way up,
Mimi naitwa Mary George, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa nini vijana wengi wanakata tamaa? Kwanza kabisa mimi ningependa kuzungumzia vijana ambao ni wasomi. Yaani wanakata tamaa katika kutafuta kwa sababu kuu moja. Kitu kikubwa ambacho wanakuwa wanakitegemea ni kwamba baada ya kumaliza masomo yao ni kwamba wanategemea kuajiriwa. Hicho ndio kitu kikubwa. Yaani tunaposoma kule chuoni sisi mawazo yetu tunawaza kwamba nitakapomaliza kitu kikubwa ni baada ya hapa ni kwamba mimi nakwenda kuajiriwa. Sasa inapotokea akamaliza alafu akaingia mtaani na kuanza kutafuta hiyo kazi na asiipate, hapo ndipo kukata tamaa kunapoanzia.
I'm way up, I feel blessed. Way up, I feel blessed. Straight up. I'm way up,
Baada hapo ikawaje kwamba ukaamua uingie sasa kwenye media?
Ni baadaye niliendelea kuanza kuhangaika kutafuta njia ya kutoka. Kwanza nikaja nikarudia shule sasa. Baada ya pale kutoka college.
Baada ya kutoka college kabla urudie tena shule.
Kutoka college mama yangu mimi alinilazimisha nirudie form 3.
Baada ya kumaliza form 4 ukaenda college.
Baada ya kumaliza form 4 nikaingia college ya electronics.
Baada hapo ukaamua tena urudi tena form 3.
Mama yangu, lakini mi sikutaka kabisa. Lakini mama yangu alitaka nirudie form 3. Kwa sababu gani? Alitaka nifaulu niende form 5. Mimi nishajigundua kwamba mimi nilikuwa sio mzuri darasani. Lakini unajua wazazi, na wazazi wetu wanatupenda, wanataka tu sababu baba au mama anaweza akawa anataka, anakuambia mimi nataka uwe daktari kama mtoto wa fulani.
Yeah. Enzi hizo mtu daktari basi, yani ndio kazi. Ndio.
Anapoona mtoto wa fulani amefanikiwa kwenye udaktari, amefanikiwa si kwenye uinjinia, anataka na wewe upitie njia ile ile. Lakini kumbuka kile ni kitu ambacho mama anataka, sio wewe unataka. So mama alinichukua baada ya kumaliza chuo, nikaanza ufundi, akaona sifanikiwi, nikarudi, nikaja Dar. Akaja na mimi Dar kwa ndugu zangu tuwaage kwamba mimi naenda wapi? Kampala, Uganda. Ilibidi nikasome form 5 na 6 badala ya kurudia. Lakini alipokuja huku, marafiki zake wakamwambia Uganda watoto wakienda wakifanya makosa wakifukuzwa shule hawarudi Tanzania. Kwa hiyo utampoteza Millard, ataishia kukaa kwenye maklab, ataishia kufanya nini, unajua wazazi. Kwa hiyo mama ile akili ikamruka kabisa, akasema basi sasa nakurudisha form 3. Kwa hiyo nikaanza kusoma form 3. Nikaanza kusoma form 3 da. Nilikuwa nakaa Kibaha, mkoa mwingine nasoma mkoa mwingine.
Msomaji wa mkoa mwingine.
Kwa hiyo natoka Kibaha nakuja mpaka Ubungo, Ubungo Mwenge, Mwenge Mbezi.
Usafiri enzi hizo kupo bado mguu.
Ilikuwa balaa.
Okay.
Ilikuwa balaa. Nadhani katika kipindi ambacho nilikonda kwenye maisha yangu ile nilikonda. Kwa sababu nilikuwa inabidi niamke saa 10 alfajiri ili nipande basi, kwa sababu Kibaha ni mkoa mwingine, Pwani.
Ndio.
Na pia kwa sababu ni mwanafunzi, sio kila basi linalokuja utapanda, unajua. Kwa hiyo inabidi uwahi ili ufidie time. Ufike shuleni angalau saa 12:30, unaona, saa 1 kamili au saa 1 kasoro umewahi, ushike namba pale. Kwa hiyo nilifanya kwa miezi miwili tu. Nikashindwa. Nikashindwa. Nikarudi, ilikuwa nilianza mwezi wa 9.
Ndio.
Mwezi wa 12 ile likizo kubwa, lakini uzuri ni kwamba nilifaulu mpaka mwenyewe nilijishangaa. Niliporudi Arusha kuna mjomba wangu anaitwa Gabriel Robert. Huyu ndo nitamshukuru kwenye maisha yangu sana. Alikuwa amekwenda Marekani, ni fundi mambo ya teknolojia sana. Kwa hiyo anko akasema nimesikia umerudia form 3, utaweza kufaulu?
Una uhakika? Kwa sababu ukifeli form 4 hapo nani atakuelewa? Umerudishwa form 3 ili ufae, mara mbili ukidunda ni mbaya.
Mara mbili.
Kwa hiyo uzuri mama alikuwepo pembeni. Mimi nikamwambia anko, unajua anko, mimi nimerudia form 3 kwa sababu mama ametaka, lakini mimi sikuwa nataka. Akasema okay sawa. Akamwambia dada, hebu msikize mtoto. Millard unataka nini? Akamwambia mimi nipelekeni kwenye chuo cha journalism, nikasomea uandishi wa habari na utangazaji. Kwa hiyo mama alikuwa mpole sana. Yaani nilishukuru Mungu kweli. Nilishangaa ilikuwaje. Ngarenaro hapo Arusha. Kwa hiyo mama akakubali, nikashukuru Mungu sana. Wakaondoka jioni, wamerudi. Mama amerudi peke yake. Ameachana na uncle, lakini ameniletea form ya kujiunga na chuo.
Chuo gani ilikuwa?
Ilikuwa ni East Africa Training Institute.
Okay.
Kwa hiyo nikajiunga pale, nikafaulu vizuri ile interview ya kwanza, namshukuru Mungu. Nikajiunga, nikasoma mwaka mmoja pale. Baada ya hapo sasa ndo nikaanza kuingia mtaani.
Sasa unafikiri mtazamo ambao sisi tunao vijana wengi kwamba mtu ukifeli masomo darasani basi ndio mwisho wa maisha. Unafikiri huo
Hapana. Kufeli darasani mimi naamini sio kufeli maisha. Japokuwa haimaanishi kwamba uzembee darasani ama usisome eti kwa sababu hautafeli maisha. Umeshanielewa? Elimu ina umuhimu wake sana. Hata mimi sasa hivi nafanya kazi ya utangazaji, lakini najiendeleza kielimu, lakini kwenye sehemu yangu ya kazi. Unaona, ili nisaidie. Ni kile kitu tu ambacho wazazi sometimes wanaweza wakawa wanakuforce au kusikilizi. Hicho ndio kitu ambacho labda tunaweza kawa kinarudisha au kinawachelewesha watu wengi kufikia sehemu ambayo wanazotaka au wana uwezo nazo. Kwa sababu mama anakutaka uwe daktari, wakati wewe hujawahi hata kuwaza kuwa daktari. Unajua, hauna lazima ufanye kitu ambacho unakipenda.
I'm way up, I feel blessed. Way up, I feel blessed. Straight up. I'm way up,
Vijana wengi wanakata tamaa kwa sababu tofauti tofauti. Wengine wanakata tamaa kwa sababu hali tu ya kiuchumi, anaweza akatafuta akaenda sehemu hata kuomba kazi, akashindwa. Kuta wengine hawajasoma, kupata kazi inakuwa ni vigumu. Kwa mimi yani ninavyoshauri vijana wakiwezeshwa, kama kijana akiwezeshwa hawezi kukata tamaa hata siku moja. Na hiyo inategemea ni serikali inatakiwa iwajali sana vijana, wawaangalie.
I'm way up, I feel blessed. Way up, I feel blessed. Straight up. I'm way up.
Kutoka Arusha mpaka Zanzibar ilikuwaje?
Ni kwa sababu niliona wepesi wa kutafuta nafasi. Kuna rafiki yangu alikuwa Zanzibar, nikampigia simu nikamwambia bana, Zanzibar vipi? Kwa sababu nilijaribu kutafuta sehemu za kufanyia kazi ikawa ngumu. Kwa Arusha ngumu kabisa. Kwa akaniambia wewe njoo Zanzibar.
Kwamba media zilikuwa zinakataa.
Akaniambia wewe njoo Zanzibar. Wewe omba chuo wakuandikie barua kuthibitisha kwamba umetoka kwao. Si ndio? Wewe omba kujitolea Zanzibar, usitake hela yoyote wala nini. Kwa mimi kweli ni kwamba kujitolea Zanzibar, nikaambiwa niende.
Sasa the same time kule unajitolea utakuwa unaishije?
Nilikuwa naishi kwa mjomba wangu.
Ah, okay, huko kuna mjomba wako Zanzibar.
Kuna mjomba wangu alikuwa kule. Nilishacheki ramani zote hizo.
Ehe.
Nilishacheki ramani zote hizo. Nika mjomba wangu anaitwa Edward, namshukuru sana Edward Moshi, alinisaidia sana. Nikakaa kwake miezi yote hiyo. Nafanya TVZ narudi kwake. Nafanya TVZ narudi kwake kulala.
Na kwa muda huo umefanya kazi Zanzibar, labda walianza kukulipa kuona juhudi zako au
Kiukweli mimi Zanzibar hawakunilipa chochote, pesa hawakunilipa, lakini nawashukuru sana siku zote kwa sababu walinilipa ujuzi. Walinipa ujuzi sana kwa sababu TVZ ni sehemu ambayo ulikuwa unaleta story, unaenda kukusanya story mtaani, unaleta, una edit mwenyewe, unajifunza kufanya vitu.
Kila kitu mwenyewe?
Unaandika, unahoji watu, ni experience. Experience ni nadhani ni pesa kubwa kuliko hata pesa ambayo wangelipa kwa cash au kwa mkono.
Wewe umeanza kwa kujitolea. Nafikiri wa moyo bado tunao vijana wengi ambao tunaanza. Wewe umeajiri sasa hivi, wewe sasa hivi ni mwajiri. Unafikiri unaweza mtu akubali kuja kwenye AyoTV na kujitolea tu?
Nilijaribu kuzungumza na vijana wachache, nilikuwa siku moja DSJ pale, nilikuwa naongea nao. Wakaniambia jinsi ambavyo ni wachache sana walikubali kujitolea. Wachache sana. Ni kutokana na hali ya maisha, lakini kwenye hali ya sasa hivi, kwenye maisha ya sasa hivi, experience ni kitu muhimu sana. Ni bora kwanza upate experience. Mimi ndio maana nawaambia watu wangu kwamba kuna watu ambao wanatamani, wanawazia kupata kazi. Mwezi wa kwanza tu awe labda amenunua Verosa au amenunua Mark II, umeshanielewa?
Ndio nayo yani.
Amepanga nyumba Sinza, ina choo na bafu ndani, atawalika marafiki zake, atawalika washikaji.
Yeah.
Yaani ndio mawazo ambayo yanakuwa mwanzoni.
Sasa hivi tunayo.
Tufanye party nini?
Unafikiri hivi kwa nini imekuwa hivyo? Yaani vijana wengi kwamba mtu tukianza kazi Mtu ajua mimi angalau nipate gari, nipate unajua.
Na sometimes gari hata sio muhimu, yani kupata Verossa sijui Mark 2, Mark X nini, nadhani sio kitu cha kwanza kwenye maisha, unajua. Mimi nikikwambia sasa hivi kigari ambacho nakitembelea ni kigari, yani ni gari yangu ambayo ni gari yangu ya kwanza, ina mwaka wa 5 sasa hivi toka nimenunua.
Kweli? No.
Naongea hivi kwa sababu najua kuna vijana wengi wa Kitanzania ambao inawezekana wakawa wanapitia maisha kama ya kwangu ama ya kuhuzunisha zaidi kuliko ya kwangu ama ya juu kuliko ya kwangu. Lakini kuwapa moyo tu kwamba kuna vitu kwenye maisha unakutana navyo, unaweza ukakata tamaa.
Yeah.
Unaweza ukajiona ni mtu mwenyewe na shida zako mwenyewe, lakini ni maisha ambayo ni unayapita tu kama ukiamua kweli uyapite.
Umepitia wapo, ukaja ITV na sasa upo Clouds. Watu wengi wanakuambia kwamba mtu kufanikiwa, hizi ni stesheni kubwa sana Tanzania, stesheni kubwa ambazo kupata kazi hapo ni baraka kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Lakini watu wanakuambia mtu kupata kazi sehemu nyingi, hata hapa TBC lazima mtu uwe na connection, uwe na mtu unamjua, uwe unatokea familia ya kishua. Lakini wewe babako alikuwa ni dereva, mamako ni mwalimu, lakini ukoto kumefika.
Mwalimu. Yeah.
Unafikiri mtazamo wako kwa nini uko hivyo? Ni kweli kwanza?
Nadhani hiyo ni 50-50. Kwa sababu kweli kuna sehemu ofisi ukienda lazima watu wawe wanakujua, lazima ujuane, au labda kuna watu wengine wanapata kazi kwa sababu wazazi wao wanafahamiana na mabosi, umeshanielewa eh? Ama wao wenyewe wana connection na mabosi, wana connection kwa namna moja ama nyingine. Lakini kuna sehemu nyingine watu wanapata kazi hawajaunganishwa na mtu. Mimi namshukuru Mungu, ITV, mtu ambaye alinifanya niingie ITV. Wapo Radio waliniambia sikuunganishwa na mtu. Waliniambia sisi tunakupa kazi, ni taasisi ya kidini. Hatuna kweli pesa. Na kweli hawakuwa na pesa. Mimi nikakubali, wakaniambia itabidi ufanye kazi kwa kujitolea. Ukifanya vizuri, ukikaa hapa kama mwaka, ndio tutakuwa tunakusaidia ba hela ya nauli.
Nauli.
Umeshanielewa?
Ndio.
Lakini hata mwaka sikufikisha, alioniambia bosi wangu. Mimi nilikaa nimefanya kazi kama mwezi mmoja tu, baadaye akaanza kunipa shilingi 5,000 kwa wiki ambayo ni 20,000 kwa mwezi.
Okay.
Umeshanielewa?
Busheni. Na ukawa unaishi mjini.
Lakini wakati huo nikapata nyumba ya mjomba wangu mmoja, akanipa nyumba. Kuna nyumba moja tulikuwa ni ya kawaida, haina hata umeme, haina nini. Keko Machungwa. Akaniambia kama unaweza kwenda kuirekebisha, kwa sababu ilikuwa ni store. Kama unaweza kwenda kurekebisha ukae pale. Maana bibi yako zamani alikuwa anakaa pale. Kwa hiyo nikaenda kweli, nilikuwa na kama 130,000, nikairekebisha, nikaanza kukaa Keko Machungwa. Kwa hiyo ikawa ni rahisi kwangu mimi ofisini natembea tu kwa mguu.
Okay.
Naenda na staa yangu ya kuchaji ofisini na chaji, jioni nikirudi na napata umeme wa taa ya kuchaji. Nguo zangu pia nilikuwa nafulia Wapo Radio pale.
Papa hiyo ofisini.
Kwa kweli mimi nawashukuru sana Wapo Radio, wamenisaidia sana. Japokuwa watu wengine wanaweza kuona labda walikuwa wanalipa hela ndogo 5,000 kwa wiki, lakini ile walichonipa, ule ujuzi walionipa ni ujuzi wa mamilioni ya pesa. Ni ujuzi ambao hata siwezi kuwarudishia kwa pesa.
Kweli.
Unaona, kwa sababu miaka mitatu nilikuwa naweza kuandaa vipindi mwenyewe vya radio, natoka na rekodi, nafanya nini, na edit, nafanya kila kitu. Mpaka kipindi kimefika hewani ni mimi mwenyewe nimefanya mwenyewe. Kweli ilijenga, ilinisaidia. Hata nilipokuja Radio 1, nilipokuja Clouds, kila kitu nafanya mwenyewe inanisaidia.
Vyote hivyo ambavyo ulipitia, kuna wakati labda ukahisi ukakata tamaa, ukahisi kwamba labda hii kazi na mimi nimekosea na huko labda.
Kiukweli kufikia kukata tamaa kama binadamu ilifikia, kwa sababu unajua ukiwa unakaa unafanya kazi unalipwa shilingi, labda unapata shilingi 5,000 kwa wiki. 5,000 kwa wiki wewe hata sasa hivi, yani hata huwezi na wakati huo ilikuwa labda ina thamani kuliko wakati huu, umeshanielewa?
Hawezi.
Lakini ilikuwa ni hela ambayo huwezi kuiwekea kwenye vitu vingi. Yani unanunua vocha imeisha.
Kweli.
Lakini ilikuwa inanikatisha tamaa sana. Lakini babangu mimi namshukuru sana kwa sababu baba yangu alikuwa, mimi babangu wakati naondoka Arusha kuja kutafuta kazi Dar, aliniambia kwamba nenda upigane kama mwanajeshi. Nakumbuka mimi nilikuwa nimetoa yani nauli ya kwangu nilichukua mwenyewe kwenye pesa yangu. Babangu alinipa shilingi 2,000, alikuwa na shilingi 2,000 tu. Wakati namwaga saa 11 alfajiri naenda kwenda kupanda basi kuja Dar, alinipa shilingi 2,000 tena yuko usingizini, akaniambia mwanangu, ni pesa pekee ninayo hii. Wewe nenda, mimi nitajua hela ya kuondokea au ya kuanzia. Kwa akanipa shilingi 2,000 tu ambayo ni pesa kama ya kula njiani.
I'm way up, I feel blessed. Way up, I feel blessed. Straight up. I'm way up, I
Mimi naitwa Basiliana. Vijana wengi wanakata tamaa kulingana na changamoto wanazokutana nazo kwenye kazi. Unaweza ukaenda kuomba kazi sehemu, ukaanza kuambiwa kwanza elimu ulionayo haitoshi.
Wengine wanakata tamaa kwa sababu hata biashara wanazofanya sehemu zingine wanafukuzwa, wanakosa sehemu ya kufanyia biashara, wakaongezeka mtaji, wakakuwa kiuchumi. Ndio maana vijana wengi wanakata tamaa ya maisha. Ifanyike, wapewe mazingira ya kufanyia biashara, wapewe mtaji.
I'm way up, I feel blessed. Way up, I feel blessed. Straight up. I'm way up.
Sasa hivi wewe ni una tovuti ambayo one of the best website Tanzania.
Yeah.
Matangazo kibao, unajua hela inaingia kutosha. Japo bado hujabadilisha gari. Unafikiri ilikuwaje mpaka ukaamua sasa hivi nitoke kwenye redio peke yake niweze kufanya vitu vingine kama hiyo tovuti?
Okay. Mimi namshukuru sana Issa Michuzi, AY, Mwana FA, kuna watu wengi sana waliongea na mimi. Wakati mimi naanza kufanya kipindi Clouds FM, waliona zile habari ambazo zinasikia kwenye radio hazisikiki, hazipatikani tena sehemu nyingine. Issa Michuzi akaniambia, akanifuata siku moja, akaniambia, Millard, inabidi uanzishe website au blog. Hizi habari unazozimwaga, unaziachia, zitakusaidia sana baadaye. Unaona eh?
Yeah.
Kwa hiyo mtu wa kwanza kuniambia kuhusu kuanzisha blog, Issa Michuzi, tena aliniambia mara tatu, nilikutana naye sehemu tofauti tofauti. Mimi nilikuwa siipi nafasi. Kwa hiyo alipokuja kukutana na mimi, anaona niko kimya, ananiambia tena. So nakumbuka mara mwisho ilikuwa ni nyumbani lounge, nikutana naye. Akaniambia, Millard, anzisha website. Anzisha blog au website. Unaona? Kwa hiyo namshukuru sana. Walinisaidia kunipa wazo, nikaona okay fine, nianzishe. Na namshukuru Mungu, hata website imetajwa kwenye rekodi za mwaka jana na mwaka juzi kufanya vizuri Tanzania.
Kabisa.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Lakini pia namshukuru kwa sababu sio tu kunisaidia mimi, lakini nafurahi pia kuona kama na mimi naweza nikasaidia vijana wenzangu, nikawapa nafasi, kwa sababu najua sehemu ambayo nilipita kuna watu wengi, mamilioni ya Watanzania wanapita.
Kabisa.
Kwa hiyo kadri Mungu anavyozidi kunipa uwezo na nasaidia vijana wenzangu.
Kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi na watu kama 13, 14 nafikiri ambao nawalipa.
Mbona unawaajiri? Okay.
Ofisi yangu itaanza kufanya kazi very soon, tunamalizia tu vitu vichache.
Yeah, by the way una studio, si ndio?
Yeah, studio.
Studio ni itakuwa ni radio, TV au nini?
Ile studio ni ya radio. Bado naendelea kupigana. Unajua hivi studio kutengeneza ni bei ghali sana.
Kwa ukaamua usinunue sijui Maverosa na nini, ukaamua ununue studio.
Yeah, kwa sababu
Au utaki kuuza sura mjini. Gari nzuri.
mimi unajua kwangu mimi niliona kwa wakati ule kununua gari nzuri ni sawa sana kuzika pesa, because okay, nitanunua Mark X ama gari gani labda useme, hata kama ningekuwa na uwezo wa kununua Range Rover. Okay, Range Rover itanisaidia nini? Itaniondoa kwenye eneo ambalo nilikuwepo ikanipeleka sehemu nyingine?
Maana nakwambia asilimia kubwa, karibia 90% ya vijana sasa hivi mjini, ukimwambia achague kati ya kuinvest kwenye biashara kama hiyo na kununua gari zuri, nakwambia wengi wangechagua kununua gari zuri.
Hapana. Hata sometimes marafiki zangu wananiambia, Millard bana, badilisha gari bana, badilisha gari, unajua. Lakini nasema sawa, mimi napenda kubadilisha gari, lakini itafikia time nitaweza kubadilisha gari. Lakini sasa hivi ni bora nisizizike pesa kwenye gari, nifanye mambo mengine, kwa sababu ofisi inahitajika kuanza kufanya kazi.
Kabisa.
Bado nahitajika kutengeneza studio TV ya TV ni gharama, unajua. Na mimi nataka kufika kwenye standard, nataka nifanye kitu sio kwa kuungaunga, nafanya kitu kwa standards.
Unafikiri labda mpaka sasa hivi ufikie hapo, kuna kanuni gani za maisha ambazo umezifuatilia ambazo zimekuguide mpaka hapo ulipofika?
Kutokukata tamaa. Hata ukikata tamaa iachie iwe kwenye, let's say kwenye fikra tu, lakini isikuingie kwenye mpaka kwenye matendo. Yaani kukata tamaa ni kawaida kwa mwanadamu yoyote, yoyote kabisa. Lakini iruhusu ama ipe muda mfupi sana uiondoe, yani usikae nayo moja kwa moja. Hata mimi nilikuwa nakata tamaa, nakata tamaa kabisa. Lakini sasa nitafanya nini? Darasani kwa sifaulu. Nitafanya kitu gani kingine tena? Kwa hiyo nikasema okay fine, acha nipambane na hii kazi, kwa sababu namshukuru sana Godwin Gondwe, Isaac Gamba, George Njogopa, Joseph Msami.
Na Msami njo Yusuf Msami tulikuwa naye hapa TBC.
Joseph Msami katika watu ambao nawashukuru, Joseph Msami alikuwa mtu wa kwanza kuniingiza kwenye studio ya radio.
Kwenye kipindi hiki kila unajua nikuita hapa ni kwamba wewe una mafanikio kama kijana ambao vijana wengine wengi sana ambao sasa kuangalia bado wako majalala, bado wana struggle sana kutoka.
Sawa. Sawa sawa.
Sasa kama kijana kama wewe sasa mbona anakuangalia, utakumwambia nini labda kama yeye ndio ana struggle anataka mafanikio? Kwa yote ile, sio tu kwenye taifa, kwenye uandishi wa habari, kwenye kazi yote unamwambiaje?
Kwenye habari, eh.
Yeah, ni kutokukata tamaa tu mtu wangu.
Tuangalia pale.
Haijalishi ni kiasi gani unapata sasa hivi kwenye mapato yako. Hata kama unafanya biashara, unajua unapata 20,000, 30,000, inabidi usikate tamaa. Yaani kitu kikubwa cha kwanza ambacho kilinifanikisha mimi ni kutokukata tamaa. Alafu kuweka nguvu kwenye vitu ambavyo nataka. Yeah.
Karibu sana. Kwa hiyo sasa hivi tovuti yako ni millardayo.com, si ndio?
Bwana, millardayo.com. Yeah.
Na pengine labda kwenye Twitter nini, Facebook.
Yeah, kwenye Twitter, kwenye Facebook, kwenye Instagram napatikana kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Ya bwana Anga, mimi nakushukuru bana, nashukuru sana TBC kwa kunileta hapa.
Shukrani sana bwana. Au sio?
Nategemea kama siku moja nitaitwa kwenye interview TBC. Nashukuru sana.
Sana watu wengi wapo wananiambia nikuite waje kuongea na wewe, hata mimi sikujua story yako ni iko deep kiasi hicho. Mimi ndio mtu wa kishua fulani.
Sawa, sawa. Thank you so much.
Shukrani sana.
Nashukuru Anga. Thank you so much.
Jamani, nilikuwa naongea na Millard Ayo mwenyewe kuambia hapo alipoanzia, hata mimi sikujua mengine. Jamaa ameanzia hapo, hana mtu ambaye anamjua sana au sio mtu akishua, lakini ka struggle alipotoka mpaka sasa hivi kufanikiwa. Kwa hiyo mwisho wa siku jamani, story hizi hapa ni kweli, hao ni watu ambao tunaishi nao, watu ambao ni mifano mizuri kwetu sisi ambao bado hatujatoka. Wengine unahisi kwamba labda kutoka lazima umjue mtu fulani au labda uwe umesoma sana, una kipaji shuleni nini. Sometimes ni mipango yako tu, au sio? Kwa hiyo baada ya hapa tunapata neno la leo, afu tena video ambazo tumetumia kwenye WhatsApp kama hivyo. Na leo ni kwamba ni heri usonge kwenye hatua ndogo ndogo fupi fupi huko kusimama kwa sehemu moja. Sio tunachokifanya, ni heri usonge kidogo kidogo kuliko ubaki hapo hapo. Naitwa leo ni hapo. Kwa Mheshimiwa Butu ambaye yuko nyuma ya kamera, kwa hali tema ambayo akafanya sauti lakini pia akanimixia picha, shukrani sana. Na kuna kijana wake Millard Ayo amekuja hapa anapiga picha, njoo basi na watu wakuone. Wakati usije kwa unaona flash tu, njoo njoo njoo. Sio watu kwa waona flash tu afu na kaa hapo.
Huyu ni mmoja kati ya watu wangu ambao niko nao TZA.
Okay. Kijana mwenzetu.
Anaitwa Beka.
Mwisho wa siku naye Beka atakupona na TV yake nini? Au sio?
Yeah, of course. Yeah, kabisa.
Shukrani sana bwana. Beka, karibu bwana.
Bwana noma mzee. Pamoja sana.
Poa poa. Jamani, mpaka next time. Naitwa Anga, TBC Anga The Avenue, kila Jumamosi saa 3:30 usiku na pia marudio saa 8 mchana Jumatatu, lakini pia unaweza kuona kipindi hiki kwenye isamichuzi.com. No, actually kwenye isamichuzi.blogspot.com na pia kwenye djmwanga.com na pia kwenye kendtz.com. Kote vipindi hivyo unaviona kwenye tovuti, kwenye YouTube pia. Kwa hiyo kama miss kwenye TBC sio mbaya, ukienda kwenye mitandao kama hiyo unaipata, au sio? Mpaka next time, peace and love. I'm out.
Way up, I feel blessed.
Straight up.
I'm way up, I feel blessed.
Straight up, straight up.
Way up, I feel blessed.
My grandma just died, I'm the man of the house. So every morning I'm up cause I can't let him down. Down. Always down for the cause, never down for the count.
3 2 1, tunaanza. Unaangalia sasa kipindi hewani ni
I'm way up, I feel blessed.